Ni Mchondo Online TV.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إلغاما لمن جحد به وكفر، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المهاجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله ربي وتسليمات عليه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani kipenzi cha umma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu katika imani, ninakuhusieni pasina kuisahau nafsi yangu kuna kosa lazima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, na yeyote ambaye atakubali kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo ambayo kwamba yanamsibu mtu huyo, yaj'al lahu makhraja, Allah ameahidi kumpatia ufumbuzi na utatuzi katika matatizo yake. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, kwa matatizo ya aina yoyote ile, tiba ya kwanza ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukimwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yuslih lakum a'malakum, Allah ameahidi pia ananyosha mambo yenu. Ama khutbatuna al-yawm, ama ndugu zangu katika imani, hutuba yetu ya leo, siyaqul liqa'i shahr Ramadan, shauku ya watu kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tupo katika mwezi wa Shaabani mwishoni kabisa, na zimebakia siku zilizobaki hazifiki wiki, tunaingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shauku ya watu iko vipi? Je, sisi tunavyoonyesha shauku kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ndivyo shauku hiyo walivyoonyesha masahaba kabla yetu? Je, nini tufanye sisi Waislamu ambao tupo katika umma huu kuonesha shauku yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ndugu zangu katika imani, kwanza kabisa tufahamu hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema, man ahabba liqaa Allah ahabba Allahu liqaah, yeyote ambaye anapenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi pia Allah naye anapenda kukutana na mtu huyo. Wa man kariha liqaa Allah kariha Allahu liqaah, na yeyote ambaye pia anachukia kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, pia naye Allah hataki kukutana na mtu huyo. Mtume Muhammad alipoyaongea maneno haya, masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, inawezekana vipi mtu akawa hataki kukutana na Mola wake ama mtu mwingine akawa ana hamu ya kukutana na Mola wake? Mtume akasema, amma almu'min innal mu'mina, hakika ya mu'mini, idha bushira biljannati wa naimiha ahabba liqaa Allah fa ahabba Allahu liqa'a. Muumini yoyote akipewa bishara njema kuhusiana na pepo na neema zilizoko ndani ya pepo, basi muumini huyu anakuwa ana hamu ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa vile anakuwa na hamu, basi pia Allah naye anakuwa na hamu ya kumhitaji mja wake huyo mzuri. Wa amma al-kafira wal munafiq, ama kuhusu kafiri na mtu mnafiki, idha bushira binari wa naimiha, idha bushira binari wa adhabiha, atakapopewa bishara ya moto na adhabu zake, kariha liqa Allah, anachukia kukutana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa vile yeye amechukia kukutana Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni kwa sababu anajua yeye mbele za Allah hana kheri anayokwenda kuipata. Anajua aliyotanguza kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala si mazuri, hivyo anachukia asikutane naye kwa wakati huo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala naye pia mtu huyo anamweka mbali yake. Ndio utaona katika hadithi nyingi zimekuja, kuna watu ambao tumeelezewa kwamba Allah hatawatizama, miongoni mwao ni hao watu ambao wana maasia na hawajawa tayari kutubia.
Allah hatokutana nao kabisa wala kuwatizama, kwa sababu wao atawapeleka moja kwa moja katika moto. Lakini wale waumini wao wana hamu ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wanajua walioyaandaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yale ambayo Allah aliyokuwa akiyataka. Ndugu zangu katika imani, kuonesha shauku kwa ajili ya mwezi mtukufu wa Ramadhani sio dhambi, na ni namna ya kuonesha ibada na ni sunna na mwenendo mzuri. Katika haya tunapata kisa cha Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam. Allah anaelezea kisa akisema, wama ajalaka an qaumika ya Musa qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Allah anamwambia Musa, wakati Musa alayhi salatu wassalam anaondoka katika mji wa Madian akiwa na familia yake, tayari ana mke, ameoa, anaondoka. Wakiwa njiani, inafika sehemu Musa anapata ishara, anawaacha watu wake nyuma, yeye anatangulia mbele. Alipofika kule anazungumza na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah anamuuliza, wama ajalaka an qaumika ya Musa, kipi kimekufanya wewe uwahi hivi sasa kabla ya watu wako kuja nao pamoja, wewe umewatangulia, kulikoni? Musa anasema ya kwamba hum ulai ala athari, ya Rabbi, hao wao wanakuja nyuma yangu. Waajiltu ilaika rabbi litarda, lakini mimi nimekuja mbele kabla yao, nimefanya istijali, nimefanya haraka ya kufika hapa kabla ya wao, litarda, lengo wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala uridhie kwa kile ambacho mimi nitakachokiomba, uniridhie, na pia ambacho watakuomba kaumu yangu na wao pia uwaridhie. Hiyo ni namna ya kuonesha liqa, ni shauku ya kutana na Mola wake. Kumbe kuna faida ya mtu kuonesha shauku ya kuendea katika mambo ya kheri, kwamba kunapatikana radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musa anafanya haraka, lengo Allah awakubalie watu wanaokuja kumuomba nyuma yake, na hakushindwa kuwasubiri. Ndugu zangu katika imani, na sisi pia mwezi wa Ramadhani umefika, tuoneshe shauku zetu kwa kuanza kuandaa ibada mbalimbali ambazo ndani ya Ramadhani zinafanyika kwa wingi. Basi tuzianze hivi sasa mwezi wa Shaaban, na masiku haya ndugu zangu machache sana. Basi na sisi tuuchukulieni sawa sawa na hatua alizozipiga Nabii Musa alayhi salatu wasalam, akaacha watu wake wengine nyuma wako wanakuja. Nasi pia tuanze ibada mbalimbali, ilitakiwa tulishazianza siku nyingi, kiasi kwamba mpaka kufika Ramadhani watu wengine wakati wao wanaanza, sisi tayari tushalianza hilo jambo siku nyingi. Ndugu zangu katika imani, katika kuonyesha shauku hii ndiyo pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatangaza wazi akasema, ulipokuwa karibia mwezi mtukufu wa Ramadhani, ya baghi alkhair aqbil wa ya baghi alshari aqsir, ewe mwenye kupenda kheri aqbil, muda wako umefika, fanya kheri kwa wingi, ongeza, usiache. Wa ya baghi alshari, na wewe ambaye umezoea kufanya shari, faqsir, punguza, acha kabisa, kwa sababu sio wakati munasaba wewe kufanya maasi. Ndugu zangu katika imani, kwa kutokana hayo Mtume pia akaongeza kauli nyingine akasema, badiru bil a'mali saliha fasatakunu fitan kaqat'i fil layli mudlima yasbahu mu'minan wa yamsi kafira. Jamani, tangulizeni ya kheri mengi, fanyeni haraka ya kuyaendea mambo mengi ya kheri, kwa sababu kunakuja kipindi itakuwa fitna kwa watu. Yasbahu mu'minan wa yamsi kafira, mtu atakuwa yawezekana akaamka asubuhi hali ya kuwa ni muumini, lakini mpaka kufika jioni akawa ni kafiri. Na kadhalika anafika hiyo jioni akiwa ni muumini, lakini kwa usingizi wake na usiku wake namna anavyotumia vibaya, mpaka inafika asubuhi akiwa ni kafiri. Ndugu zangu katika imani, haya yote ni kuonesha namna ya watu kuyakimbilia ya kheri ambayo sisi tumefundishwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kutokana na hayo, masahaba wao kwa kuyajua hayo walifanya kheri ambayo sisi hatuiwezi. Ni kwamba ilipokuwa wao ikifika mwezi wa Ramadhani wanafunga mwezi wa Ramadhani kama kawaida. Baada ya hapo wanakula Idi, kisha wanafanya kuusindikiza mwezi kwa yale matendo ya kheri kwa miezi mitano. Baada ya hapo wanaandaa maandalizi ya kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa miezi sita. Kwa hiyo utaona wao walikuwa katika Ramadhani mwaka mzima kana kwamba wanaenda Ramadhani. Na hawa ndo walijua maana halisi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema ya kwamba lau ta'lamu ma fi Ramadhan latamannau an yakuna sana, laiti ninyi mngefahamu yaliyomo ndani ya Ramadhani, wallahi mngetamani Ramadhani kwa mwaka mzima.
Basi masahaba wao wakasema, kwa vile sisi hatuyajui yaliyomo ndani ya Ramadhani, basi hii kauli ya kusema tukatamani, maana kutamani ni mustahili, ni kitu kisichofanya nini, kisichowezekana. Basi sisi tunakiishi kwamba Ramadhani tutaiishi maisha yetu yote. Kwa hiyo wao katika miezi yao yote walikuwa wamo ndani ya ibada kana kwamba wako ndani ya Ramadhani. Yaani Ramadhani yenyewe wanafunga vizuri, na baada ya hapo wanasindikiza kwa miezi mitano ya kusindikiza mwezi. Baada ya hapo wanaanza ibada nyingine kali za kupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani miezi sita. Kwa hiyo ikifika Ramadhani walikuwa wana maandalizi ya miezi sita ya kumpokea Ramadhani, sio mgeni kwao. Baada ya hapo wafanye miezi mitano ya kumsindikiza mgeni, wamsindikiza vizuri. Lakini sisi bahati mbaya katika masiku haya machache kuna baadhi ya watu wanajipanga kwa ajili ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utasikia wako wavuja jungu, wako wengine wanafanya kila aina ya ubaya. Lengo tunauaga mwezi Shaabani, tunakaribisha Ramadhani. Ndugu zangu, Ramadhani haipokei kwa maasia. Ramadhani inapokewa kwa kheri. Inasikitisha, unakuta mtu ameandaa chakula cha haramu mpaka leo yuko tayari mwingine akakope tena mkopo wa riba, lengo aandae iftari kali ya Ramadhani. Ramadhani afuturishe watu, aite watu afuturishe kwa iftari ambayo amekopa katika riba. Lengo tu asifiwe na watu bali bana, mashallah mwaka huu alifuturisha watu. Lakini si katika utaratibu wa Uislamu mtu kukopa kwa ajili ya kufuturisha watu. Mkopo mzuri upo, lakini sio wa sampuli hiyo. Mtu anajiingia katika dhiki, lengo tu ni aishe watu chakula mwezi wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, kheri haipokei kwa shari. Tuandie kheri kwa kheri, tupokee kheri baada ya kheri, tuunganishe kheri baada ya kheri. Ndiyo maana ya ibada na ndiyo maana ya Ramadhani. Tumeambiwa na wanachuoni ya kwamba Ar-Ramadhan daira, Ramadhani ni sawasawa na duara, akhiruha awaluha, mwisho wake ndio mwanzo wake. Unapoona Ramadhani imeisha, imeisha kwa maana ya, ndiyo maana katika fadhila kubwa zilizomo ndani ya mwezi wa Ramadhani, mwisho wake tunaambiwa la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu.
Katika maana
Ule ucha Mungu haupatikani ndani ya Ramadhani, mtauishi nje. Kwa hiyo Ramadhani kadaira, Ramadhani sawa sawa na duara, akhiruha awaluha, pale ulipoishia ndipo unafanya nini, ndipo unapoanzia. Lakini ndugu zangu katika imani, mpaka hivi leo tujipime sisi ambao tulifunga Ramadhani ya mwaka jana, yale tuliyofanya ndani ya Ramadhani ndio haya ambayo tumeyafanya mpaka hivi leo. Tunaenda kwenda kupokea Ramadhani nyingine au la, tumeenda kinyume? Ikiwa sisi tumeenda kinyume, basi tuelewe ya kwamba tupo kinyume na sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah atuongoze katika imani.
katika haya.
Ninakuhusieni pasi na kuisahau nafsi yangu swala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hutuba yetu ishtiyaqu liqa'i shahri Ramadhani, shauku ya watu kukutana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu katika imani, tuelewe ya kwamba shauku yetu sisi ndiyo nia. Yaani shauku yako ndiyo nia. Shauku ni kitu ambacho hakipoi wala haikati mpaka kipatikane kile ambacho mtu anakifanya nini, anakihitaji. Yaani shauku ni kiu ya ndani ya nafsi ambayo ndio inaitwa duha au bwaha. Allah alimwambia nabii wake Adam alayhi salatu wassalam kwamba iwapo hautokula tunda, innaka an la tajua fiha wala tara wa annaka la tadhma'u fiha wala tadha. Alitaja kiu za aina mbili, kuna dhama'u, kiu ya maji, hii unakunywa maji tu inakata. Alafu kuna dhuha, hiyo haikati kwa maji, inakata kwa kile ambacho nafsi inataka mpaka ikipate. Sasa katika imani, shauku yetu sisi ikiwa ni Ramadhani, bimaana yatakiwa tuoneshe matendo ya Ramadhani kweli tunayahitaji matendo hayo hivi sasa. Na kama tumezoea kuharibu Ramadhani baada ya Ramadhani, alam ya'ni lilladhina amanu an takhsha qulubuhum lidhikrillah, hivi haujafika muda tu wa watu wakaona maasia yametosha, kwamba ukasema hivi bado muda haujatosha tu jamani, yaani tangia umeanza kufanya maasia mpaka hivi leo hakuna dhambi mpya, dhambi zote ushafanya wewe, haujachoka na Allah bado amekupa nafasi tu. Basi yatakiwa hapo mtu ufanye marekebisho ya matendo yako, uone ya kwamba ikiwa Allah amenipa nafasi na hali ya kuwa hakuna dhambi sijafanya, na katika dhambi hizo hizo kuna watu Allah ashawaangamiza, lakini wewe bado Allah amekusiri, Bado amekuhifadhi. Ndugu yangu katika imani, chukua hatua. Hatua yenyewe ni kubadilika, ni kuingia katika Uislamu moja kwa moja. Tuishi Uislamu unavyotaka jamani. Allah wa Ramadhani peke yake hayupo. Allah wa Ramadhani peke yake hakuna. Tushaambiwa udkhulu fi silmi kafa, ingieni katika Uislamu moja kwa moja, yani mzima mzima. Ndugu zangu katika imani, fastabiqul khairat, tangulizeni yaliyokuwa ya kheri. Ila Allahi marjiukum jamia, kwa Mola wenu ndio kuna marejeo yenu yote. Tuelewe ya kwamba katika yale tunayoyafanya marejeo yetu ni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa ni kheri tutaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ikiwa ni shari pia tutaikuta kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, mimi na wewe kwa matendo yetu ambayo tunayafanya katika maisha yetu kila siku, tuna uwezo wa kuinua nyuso zetu na kumtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa matendo yetu tunayoyafanya? Ikiwa hatutaweza, ikiwa tunafahamu kwamba hatutakuwa na ujasiri wa kumtizama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ili atuombee shifaa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya tunayoyafanya, basi tuchukue hatua hivi sasa. Nyingi za kutosha. Lengo la Ramadhani la'allakum tattaqun, ili mpate kuwa wacha Mungu. Zan katika imani, katika tattaquna, katika takwa, katika ile neno ambalo linasarifika, linakuja kwa maana ya kuogopa, linakuja kwa maana ya kulindwa, linakuja kwa maana ya kuabudu, na ndio ucha Mungu. Hebu tuangalie Allah aliposema la'allakum tattaqun, ikiwa tunakuwa wacha Mungu, hiyo takwa imeishia hapa duniani peke yake? Hapana. Ukipeleka katika maana ya kukingwa au maana ya kulindwa, pia inakubalika kwamba saumu ya watu inalinda watu, inawalinda watu na nini? Mtume anasema ya kwamba la yubtala almu'min bijuhri marratayn, muumini hatoweza kupewa mtihani mmoja mara mbili. Muumini hatopewa mtihani mmoja mara mbili. Yaani mtihani huo huo ukufike leo, mtihani huo huo ukufike kesho, sampuli ile ile, watu wale wale. Hapana. Ikiwa sivyo, basi je, saumu yetu ina manufaa gani? Leo duniani tunasema sumu tasihu, lakini je, akhera kuna kufunga kule? Hakuna. Lakini tuelewe, yuhsharu nnas yauma alqiyama hufatan uratan jauan atshan. Watu wanafufuliwa siku ya Kiyama, kwanza kabisa wakiwa pepo, wakiwa uchi, wana njaa na wana kiu, kwa sababu jua limesogezwa. Njaa ni kali, kiu ni kali, kiasi kwamba watu namna walivyo, siku hiyo ilivyokuwa ngumu, hakuna mtu anakubali kumwachia mwenzie. Lakini Mtume akasema ya kwamba siku hiyo atakayenufaika ni mtu aliyefanya ibada ya kustiri ile nafasi. Mfano, saumu yako ya Ramadhani unaoifunga leo, ama saumu zako za sunna ambazo unazifunga ukiwa hai, ndio zinaenda kuziba gepu lako la njaa siku ya Kiyama, ndio zinaenda kuziba gepu lako la kiu siku ya Kiyama. Wakati watu wengine wanateseka na kiu, wanateseka na njaa, wewe hapo unapata hifadhi yako. Kwa sababu gani? Ulishafunga duniani, akhera hamna saumu. Kwa hiyo malipo yake unayapata akhera. Kiu yako unayoifanya leo duniani inaenda kukuokoa wewe kesho akhera mbele za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, attaqwa bi maana najah. Hapo imetumika takwa kwa maana ya kuepusha kitu. Kwa hiyo atakayefunga Ramadhani aelewe ya kwamba amejizuia na nini? Na kula, kunywa na vile vya halali kwa upande wa wale ambao wana ndoa. Lakini ndugu zangu katika imani, hivi vitu viwili vya kwanza ndio ladha dunia, ni ladha ya dunia, anaum wa taamu wa lakru wa shurb. Ni viko vinne: kula, kunywa, tendo la ndoa na kulala. Sasa akhera watu hawatalala kwanza, na usingizi haupo, mansukh umefutwa kule. Kwa hiyo kwa sababu gani Mtume akasema usingizi ndugu yake na kifo? Watu wa peponi hawafi, ni kula raha. Ama kuhusiana na chakula, wallahi hadithi maarufu inaeleweka kwamba kuna watu watakuwa kwenye kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika wengi ni watendo mema. Hicho kivuli maana yake ni kwamba kuna shida kwa watu. Katika watu wenye Ramadhani yao Allah akaandaa babu Rayyan, tumeambiwa hivyo na wanachuoni.
Ni mlango wa pepo ambao Allah ameuandaa lisaimin, kwa ajili ya wafunga saumu peke yao. Ndugu zangu katika imani, huo mlango hatoingia isipokuwa mtu aliyefunga saumu vizuri. Sasa kuna baadhi ya watu wanavunga, wamefunga, lakini nia zao hawajafunga, kwa sababu saumu ni siri, ni ibada pekee ambayo la yutaabadu bihi ghaira Allah, ni ibada pekee ambayo hawezi kuabudiwa asiyekuwa Allah. Mtu anaweza akasali kwa ajili ya bosi wake, maana bosi na yeye wote, huyu ni mfanyakazi wake, yuko dukani kwake, ikifika muda wa swala atasali ili bosi amuone anafanya nini na anasali. Au anakaa kwa watu, atakaa analelewa pale, atasali kwa vile ni mfanyakazi wa pale, anakaa pale ili asifukuzwe na mjomba, atasali. Lakini saumu ni ibada pekee ambayo haifanyi isipokuwa kwa Allah peke yake. Ndio maana Allah akasema asaumu li wa ana ajizi bihi, mimi ndo nailipa, ni ya kwangu. Wewe utamzuia mtu asile, anaenda kutia udhu huyu. Akitia udhu anasukutua mdomoni, maji ni mengi, ana uwezo wa kunywa akatema mate, hautajua. Lakini Allah anajua kwamba huyu kanywa maji katema mate, kwa hiyo hana saumu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tuoneshe shauku yetu ya kuyaandaa mema mengi ya kheri kuiendea Ramadhani, kwa sababu dini yetu ipo kwa ajili ya matendo mema. Itasikitisha sana kuona Muislamu anajipanga kwa ajili ya tumbo, anamuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, dini yetu sisi haitufundishi tumbo, hatuishi kwa ajili ya kula, na ndiyo maana unaweza ukawa una chakula na usile, na yawezekana mtu akawa chakula hana na akala. Allah akitaka utakula, Allah asipotaka, hata kama viko ndani kwako unawekewa chakula mdomoni hakitopita. Ni wagonjwa wangapi tunaambiwa na madaktari, wapeni vyakula fulani, tunawapelekea na bado wanakufa? Ni wengi. Lakini hapo hapo tupate funzo ndio katika imani. Katika Suratul Kahfi Allah Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha kisa cha vijana wa pangoni, walabithu fi kafihim 300 sinina wazdadu 9, walikaa miaka 309 katika usingizi wao wamelala, hawali wala hawanywi. Lakini sisi tunajua ili mtu aishi lazima ale, lazima anywe. Sasa Allah akawapitisha hawa miaka 309, hakuna kuamka katika usingizi wala hakuna kula wala kunywa. Sasa wewe mtu ambaye unafanya tumbo lako ndio Allah wako, tumbo lako ndio linakuendesha, wallahi umepotea. Ndugu zangu katika imani, haya maisha yetu, wala yahmilannakum alistibta'u fi rizqi ala an tatlubuhu fi ma'siyati llah fa inna ma inda Allah la tunalu illa bi ta'atihi. Mtume anasema ugumu wa maisha usikupelekeeni mkayatafuta hayo maisha katika maasia. Fa inna ma inda Allah, hakika yale ambayo yapo mbele za Allah subhanahu wa ta'ala hayapatikani illa bi ta'atihi, isipokuwa kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama watu wakishaingizwa peponi, wale waliofunga saumu yao wanaenjoy, wanakula vyakula. Wale watu ambao hawakufunga, waliokuwa wanatia udhuru, kila ikifika Ramadhani ya mgonjwa, Ramadhani ikisha mzima kabisa, ikifika Ramadhani tu anaamsha vidonda, anaamsha safari, lengo asifunge. Hawa watu wa sampuli hii, pepo yao haipo, pepo ya Allah haipo, labda pepo punda, lakini pepo ya Allah uiddat lilmuttaqin haipo kwao. Siku hiyo wao wako motoni, wakiwatizama walioko peponi, wanada ashabu nari ashab aljanna an afidhu alaina min alma au mimma razakakumullah, wanawaomba wale walioko peponi, jamani, mlioko peponi tunaombeni na sisi mtupe angalau maji au vyakula au vile ambavyo Allah amekupeni, mimma razakakumullah, miongoni mwa vile ambavyo Allah amefanya nini, amekupeni. Qalu, watajibiwa ya kwamba inna Allah haramahuma ala alkafirin, Allah amefanya haramu hivi vyakula kwa makafiri. Haviliwi na watu ambao duniani hawakujinyima kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, hawawezi. Lakini na ambao ni viumbe wanajipa moyo kwa vile ikiwa Allah amekataa hivyo, wama min dabatin illa ala Allahi rizquha, ikiwa Allah amekataa hivyo basi riziki yetu sisi ipo. Watajibiwa jibu moja la kukatisha tamaa sana, idhhabtum tayyibatikum fi hayatikum dunya wastamtatum biha, ninyi mlishakula vyakula vyenu duniani, wastamtatum biha, na mlienjoy huko huku, leo akhera hakuna.
Zao katika imani, ikiwa tumekusudia kheri, Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa kheri zaidi ya makusudio yetu. Lakini ikiwa kuna shari, inna adhabi la shadidi, Allah ameandaa adhabu ambayo hajawahi kuadhibu mtu mfano wake. Zao katika imani, shauku yetu ya Ramadhani ni kujipanga katika kheri, tuelewe ya kwamba sisi ni waja ambao lengo letu ni pepo. Siku moja tukiingia tuambiwe salamun alaikum bima sabartum. Jamani, kweni na amani kwa yale ambayo mliyavumilia. Saumu ni kuvumilia. Zao katika imani, tuandae nafsi zetu ziweze kuipokea saumu dhidi ya kuandaa matumbo yetu kwa ajili ya vyakula.
Usiache kusubscribe Mchondo Online TV.